Maandiko yanasema mnatakiwa muwape wachungaji fungu la kumi ili sisi na sisi tuendelee kuishi. Angalia, kuanzia asubuhi jua mpaka linaingia, linataka jua linaenda kuzama, sijapata sadaka ya muumini wowote. Watu wa Bwana, mbona mnataka kunikosea?
Jesus is Lord.
Eh? Mnataka nirudi nienzi zangu na mimi nikawe mwizi? Eh? Mnataka nianze kuwa ombaomba nifanye mambo ya ajabu? Nimeamua kumcha Bwana kwa mchungaji, nataka sadaka zenu na nyinyi hamtaki. Bwana apewe sifa, watumishi wa Bwana. Watu wenyewe wakuitikia, mna natembea tembea huku sijui Hey, shalom. Hi brother. Hey, hey. Hey, good, good.
Hey!
Kwanza nakuomba mara moja.
Nini?
Mimi ni mtumishi.
Ah.
Nilivyokuona wewe ni kondoo.
Baba mchungaji kumbe.
Ndo mimi bwana, ndo mimi. Unaitwa mchungaji wa mchongo.
Ndio bwana.
Mchungaji Ndusu, mchungaji wa mchongo.
Ndio baba.
Maneno mengi.
Matendo kidogo.
Sasa nilivyoshika mkono wako huu, Bwana amenionyesha ya kwamba una matatizo mengi sana yanakuandama kijana wangu.
Ndio, niambie baba. Kakuonyesha nini tena? Mimi?
Una matatizo mengi sana.
Mimi nina matatizo kusema kweli.
Nilivyoshika mkono wako, nimeonyeshwa na Bwana kwamba ukikatiza kona moja utakutana na mtu amevaa shati jeusi bila kukuangalia. Nasema uongo? Hujavaa shati jeusi, haujavaa kofia, haujavaa pensi, si jinsi gani sijakuangalia Bwana, nataka nishushie upako.
Unasema uongo. Nimevaa. Nimevaa. Kweli?
Ndio, umejiona?
Ndio.
Siku ndio nakuangalia sasa hivi.
Se?
Sasa mimi nataka nikushushie upako. Wewe nimekuona una matatizo unatakiwa ufumbe macho usifumbue.
Nishushie upako baba. Nafumba macho na wala sifumbui baba.
Ndio sasa Bwana apewe sifa. Nipe tena.
Amen.
Nipe, sijaona.
Amen.
Baba, katika jina lako hakikisha umefumba macho ufumbue.
Nafumba macho sifumbui, nafumba.
Ninamleta kijana huyo.
Amen.
Ana matatizo mengi. Hakikisha kuna shekisheki ili upako huo unaingia. Kama una shekisheki ili upako huo unaingia.
Jesus is Lord.
Ai, toka pepo. Ai, watoto wa Zaburi, ai, watoto wa Mathayo, watoto wa Kutoka.
Ai. Ai.
Nisalimie watoto wa Galilaya. Ai, wewe wewe tena.
Ai. Hey! Babu, vipi? Oh, babu mchungaji vipi? Hebu ngoja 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 kwanza.
Ndio.
Hii ndo sadaka yenyewe.
Toka pepo. Toka pepo.
Pepa patoki.
Jesus is Lord.
Toka pepo.
Pepa patoki. Ngoja kwanza. Wewe mchungaji mchongo ngoja kwanza. Kwa hiyo hapo ndo pepo yenyewe ndio katika mfuko. Wewe mwanangu atapeli wewe.
Vipi?
Oh, mwanangu jamaa mimi simu mwanangu jamaa sasa katika kunitapeli mimi kitangu ananiambia shagata kale anachacha nataka kuchukua simu yangu mwanangu. Wewe nani kwani huyu? Oh, huyu nani ndugu zetu huyu?
Mimi si mchungaji jamani.
Mchungaji gani? Mchungaji gani?
Mchungaji.
Ngoja kwanza wewe.
Jamani.
Huyu huyu. Oh, tulia.
Subiri sasa kwanza.
Tulia kwanza mchungaji. Tulia mchungaji.
Hivi hapa nilikuibia hivi hapa mimi.
Lete soksi yangu, unajua umetoa wapi soksi hiyo?
Eh, sasa mbona ndo mnaniibia mimi?
Mchungaji mwizi mkubwa.
Oh shit. Ui, jamani, wananiua, wananiua.
Au basi usinjibu, nishajua. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume, haurudii tendo, mjomba kulegea, kuwahi kumaliza tendo. Jamani, mwanaume hawi hivyo. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na hayo matatizo, mcheki Emi Bazi. Huyo pekee ndo suluhisho la tatizo lako. Pia sijasahau kwa upande wa kike. Jamani, mwanamke unapata maumivu wakati wa tendo, hufurahii tendo kama tunavyojua jamani. Raha ya lile tendo wote mna enjoy. Yaani mnapata raha. Sio maumivu kobo. Jamani, wewe mwanamke mcheki pia Emi Bazi. Yeye pekee ndo suluhisho la matatizo yako.